Kuelewa. Nilikuja kwako nikukwambia naomba hela yangu, ukaniambia subiri wiki moja. Oye, subiri, subiri nini? Oye, niacheni.
Tulia kwanza, bro, oya, shida nini?
Ngwambo. Niacheni.
Tulia kwanza. Oya, shida nini?
Samahani.
Shida nini?
Tatizo nini kikubwa?
Ngwambo mimi namdai pesa yangu shilingi 200,000.
200,000.
Afu kila siku ananizingua.
Ndio.
Nilienda kwao nikamkuta yeye na mke wake, nikamwambia nahitaji pesa yangu. Akaniambia wiki moja. Sasa hivi wiki ya pili imepita, alafu nakutana naye ananiambia oh, sijui nini. Oya, Ngwambo,
Nisikilize mimi. Naomba unisikilize mimi.
We kama nani? We kama nani?
Usitaki kujua mimi ni nani. Naomba nikuelekeze kitu kimoja. Hiyo pesa mimi nitakulipa shilingi 200,000, nitamlipia huyu bwana, nitakulipa wewe.
Sisi mashahidi hapa tupo.
Laki hizi mbili. Naomba uje pale kwa Joshua. Ukitoka tu hapa, njoo pale kwa Joshua, nakupa hiyo pesa yako 200,000. Wala hamna shida yoyote.
Lazima sio ikawa ni njama hii.
Hapana. Ushawahi kuniona mimi?
Sisi hapa tuko kwamba tupo kama mashahidi.
Ushawahi kuona hii sura yangu?
Sijawahi kuiona sura yako.
Okay, sawa. Naomba uamini hilo kuwa nina uwezo wa kulipa hiyo pesa bila kuadiana, bila nini. Wewe njoo pale kwa Joshua.
Sawa.
Naomba uje pale.
Poa.
Kuwa mpole bro.
Lakini Ngwambo, hayo maisha sio.
Basi yameisha.
Ngwambo.
Basi wewe nenda.
Kuna maisha ndugu yangu.
Ah, poa. Teze.
Basi sijali. Tafuta baadaye.
Wa mdogo tu njoo. Njoo.
Mbona kama hivi?
Hamna, njoo mara moja. Wewe toka wapi? Wewe huu mtaa umefungwa toka zamani. Wewe unapita kama nani? Subiri kwa subiri. Kwa kwako. Wewe sikiliza. Si mandizi kama nyinyi kwa hakuna leo kupita pita kwa dogo dogo kama nyinyi. Wewe kwanza sikiliza. Wewe usichukulie poa ujue mwanangu ujue. Wewe sikiliza, sio tu sisi watu wabaya ujue. Usichukulie mimi poa ujue. Nitakutoa roho sasa tunatafuna roho si nyama picha tunachukulia poa. Kwa kwako. Kwa kwako. Chukua. Kwa kwako. Unafaa kitu kinauma. Wewe sikiliza, usichukulie poa nini? Tulia. Wewe tulia, wewe tulia. Tulia. Nini wewe? Sasa tulia kacha. Wewe sio unachukulia poa. Nini sasa?
Hamna.
Tulia, kimya. Kimya. Ah, inuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Oh, imba kana, imba.
Kana.
Imba.
Kana.
Oh, kwa maana unachukulia poa.
Kana.
Unachukulia poa kwa maana.
Kana.
Kwa maana.
Kana.
Kwa maana.
Kana.
Imba sasa. Unaangalia nini? Unaangalia nini? Wewe, wewe. Pita kuimba. Pita kuimba. Wewe unaenda
Kana.
Pita kuimba. Pita.
Timu yangu nyekundu hiyo hapo, hiyo nyekundu.
Au si mtu mdogo sana yule, kama sisi wanaume ambao tumeshakomaa. Tena mchapa na vitu kama hizo.
Usiibie tu hapo, usimuibie mdogo huyo, wakubwa tuko nje.
Ah, wewe mfunge nani?
Yangu jitahidi hapo leo dogo mchape kabisa.
Nankakamisha. Nankakamisha.
Hapa kama nyumbani kwetu hapa.
Wewe unanibia wewe.
Jamaa anafungwa wewe bwana.
Cheza wewe.
Ngwambo, Ngwambo.
Ngwambo.
Mpeni Ngwambo ipo vile. Ni pagawa au maisha magumu.
Wewe kwamba jamaa kwamba maisha amedata. Maisha amedata.
Amedata sasa maisha wote wamedata vipi mwaka huu.
Sio kutupita sisi.
Ndio, yaani huyo jamaa
kabisa.
Ana sio kawaida yake. Hapo tunaishi naye muda wote.
Yaani yule adata na maisha.
kweli kabisa, sio
Yaani mtu maisha yanajua kumesha kwa dhaifu kabisa, kwa dhaifu kabisa.
Karibu dada.
Ah, asante ndugu yangu.
Karibu kabisa.
Ah, nimekaribia.
Shikamoo.
Na habari mzima?
Nashukuru.
Habari yako? Anasemaje kwa wangu?
Ah, jambo.
Wazima.
Eh, kaenda kazini huko.
Ah.
Vipi watoto na?
Hawajambo.
Shemeji?
Naye jambo.
Kulikoni kunisusa?
Eh, makazi tu mingi.
Eh, hata sio mwenzio ndo nakuwa anatembelea.
Si unajua shughuli tu.
Ndio unazidi unanisusa.
Basi nitajirekebisha.
Karibu.
Ah, asante.
Mwenzio nipo, nimepata mume.
Eh.
Unajua mume? Mkwe kweli.
Kweli.
Ehe, jana mlipeleka zake huko.
Amenitafutia kiwanja mwenzako hati juu.
Wewe bwana.
Mimi huyo. Ah, nasi machezo.
Kwa hapo bado kujenga.
Bado kujenga. Ameniambia mwezi wa 6 nijengee.
Basi. Ah. Basi ndugu yangu nipe hata 20,000 hiyo, maana uwanja umepata ndugu yangu.
20,000 tu. Ila tu.
Na shida 20,000 tu.
Kama ila pesa kijola. Ngoja kakuchukulie.
Haya.
Hamna hata shida. Nakwenda toba. Usina jambo.
Ah, jambo.
Nikupe kung'aa?
Hata nipe hata hiyo nyeusi hiyo. Si hela tu.
Hapana. Ya ngapi hiyo mama?
Hii ya kwanza 10,000.
Na hiyo
20,000.
hii ndapunga na upepo.
Haya, asante.
Ikutosha.
Inanitosha hii.
Basi nashukuru.
Naenda kununua kijola.
Siku nyingine wewe unanitembelea basi mwenzangu.
Basi hamna shida, tutatembeleana.
Karibu.
Habari zenu?
Safi mzima.
Mimi mzima, sijui nyinyi.
Habari ya kwenu?
Salama.
Mnaendeleaje?
Watu jambo.
Karibu.
Haya, asante.
Ah, ndugu yangu mimi natoka.
Aya dadake, karibu.
Haya, asante.
Karibu kabisa.
Haya.
Habari za hapa shoga yangu?
Mzuri.
Uko poa?
Kabisa.
Shoga yangu mimi na shida.
Kwa hiyo
Shoga yangu nina njaa.
una njaa?
Nina njaa.
Njaa?
Toka kula juzi.
Oh.
Nisaidie hata shilingi 2000 tu.
2,000. Kama hii. Kama hii. We, njaa. Watu wanamiliki michele, maharage, sukari, unalalamika njaa.
Kama 2000 na nyingi, yaani hata mchele tu unichoche shoga yangu, niende nyumbani nikapike, maana njaa inaniuma toka juzi.
Kapumzike.
Sijakula. Yaani tumbo lilivyo doda.
Hujakula? Nimeshiba chakula malizia paka. Sio kwa kukupa wewe. Sijui umenielewa? Wewe na mumeo hamshauriki. Ngoja nikugeukie.
Kwa unashindwa kunisaidia kwa sababu ya
Nikusaidie wewe na mumeo. Mtakufa na umaskini, sijui umenielewa? Na mtabaki hivyo hivyo.
2000 tu shoga yangu.
Kwanza ondoka, usinijazie inzi. Upo?
Kwa ndo unakataa hivyo?
Nimepiga deki, ondoka.
2000 tu.
Ondoka. Njia nyeupe.
Haya bwana, mimi naondoka.
Toka.
Bana blaza, funga basi tuondoke mlango. Dakika zote tukufunga mlango tu blaza. Mfunga tuondoke bwana. Fanya tuondoke. Aha, rafiki yako hapo anaingia. Sijui ana mke gani.
Wewe bwana Joshua.
Karibu.
Habari ya leo bwana?
Safi vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Afya inasemaje?
Nashukuru Mungu.
Habari ya leo kaka?
Safi kaka, vipi hali?
Safi kheri.
Mimi nashukuru. Karibu.
Bwana samahani kidogo ama samanini. Ndio nimekuja nilikuwa na shida kidogo.
Lakini tambua hapa sio shirika la misaada.
Ni kweli natambua, lakini nina shida nzito tu. Kwa hiyo naomba unisaidie unisikilize kweli.
Haya sawa, nakusikiliza. Tukae basi.
Tukae. Mimi nimekuja.
Yeah.
Ujio wangu huu nimekaa, nimewaza, nimefikiria, nimetafuta kila aina ya mbinu dhidi ya kutatua matatizo yangu.
Ndio.
Lakini imekuwa changamoto kubwa sana rafiki yangu Joshua. Hivyo nikafikiria kwamba ni vyema nikaja kwako nikuombe hili jambo. Mimi naomba nijumuike na nyie.
Kujumuika na sisi?
Naam.
Kujumuika na sisi kwamba tufuatane tunakoelekea sasa hivi au kujumuika vipi? Mbona uweki wazi hapo?
Hapana, sijamaanisha mimi kuondoka na nyie sasa hivi, hapana. Ila mimi lile jambo ambalo ulikuwa unanielekeza mimi nimelikubali, niko pamoja nalo. Kutokana na matatizo yanayoniandama, shida zinazoniandama kiasi kwamba mpaka mke wangu anataka mimi anikimbie.
Basi kama ni hivyo tu, kushukuru Mungu umeweza kufanikisha kwa sababu umekuwa kiakili, pia kichwa chako pia vile vile kimekuwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu nilijitahidi sana kukushauri, nikajitahidi sana kukupa mawazo, lakini ulikuwa mbishi mpaka unafikia unaniongelea maneno mabovu, unaniongelea maneno mabaya.
Ndugu yangu.
Tufanye yameisha.
Mimi sina kinyongo na wewe. Kwa sababu yani kwamba umeamua hivyo, mimi nashukuru sana kwa sababu urafiki wetu utakuwa mkubwa zaidi na utakuwa tajiri zaidi yangu mimi.
Sana. Hivi inawezekana?
Tena mimi nasema mimi niko pamoja sana nawe bwana.
Sawa sawa.
Tushirikiane kwenye hilo.
Basi haina shida.
Tena hongera sana. Yaani ndugu yangu mimi bwana, mimi yani hapo mimi yani napokupongeza hapo. Sasa upo yani umekuja kwamba lengo tuondoke pamoja au yani kwamba twende leo, yani inamaanisha leo kama leo.
Tufanye kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Naam.
Kwa nini sio leo au kesho?
Leo na kesho kuna mambo yangu kidogo nayafuatilia. Ila kesho kutwa nitakuwa huru.
Sasa JM, cha msingi sisi tuende sehemu husika tu ambako tunaenda. Alafu tukirudi kesho tukisharudi, alafu tumpeleke huyu jamaa kesho kutwa.
Basi hilo halina tatizo.
Bwana umetukuta sisi tumeshajiandaa kuondoka. Kwa hiyo cha msingi tunaweza tukaongozana.